Hakumwagii maji, anaogopa nywele zitaharibika. Matokeo yake mwingine anatembea na janaba, anatembea na uchafu, na majini wanapenda vitu vichafu. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu zinazopelekea wanawake wengi kukumbwa na mashaitani wa kijini kuliko wanaume.
Sawa, ulisha story na sisi kwamba Msumbiji kuna system mwanaume anakuwa anafunga kitu hapa kiunoni. Sio ni nyoka, sio ni nini, and then tupe ile story kidogo watu waisikilize hapa kwamba kuhusu namna ule nyoka ambao wanaenda kuchukua mali za watu kwenye maduka.
Na hii ni sehemu ya chuma ulete. Ni sehemu chuma ulete. Chuma ulete ziko aina nyingi. Nyumba nyingine unaweza ukenda ukakuta juu kuna ungo. Kuna ungo umewekwa. Ndani ya ungo ukakuta kuna chungu kilichozungushiwa shanga shanga. Ndani ya shungu ukakuta kuna kidaka. Naposema kidaka ni nazi ambayo haijakomaa, vile vidaka vidogo vidogo. Ndani ya kidaka ukakuta kuna ngozi ya mjusi. Na ndani ya kidaka kule unaweza ukakuta wengine wanaweka damu ya njiwa, wakaweka na marashi, wakaweka na unga unaotokana na miti mitatu. Sitoitaja kwa sababu hii inakuwa mtu anatengeneza jini la chuma ulete ndani kwake. Kwa anapachika juu. Nyumba nyingine unaweza ukakuta unahamia, unakaa miaka mitatu mitano, hujanunua hata kijiko. Kila unachokipata hakina baraka. Mtu unajiuliza kwa nini nyumba fulani ilikuwa nanunua vitu vingi, nyumba hii sinunui? Maana yake umeingia choo cha kike, wanasema nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna hawa mashetani wa kijini wa chuma ulete. Na yule huwa na tabia kuiba nyumba za mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, huwa anafyonza. Iko mitaa mingine imejaa hawa chuma ulete. Lakini si chuma ulete hiyo peke yake. Kama nilivyosema kuna ile ya mkanda ambayo mara nyingi inafanyika huko Msumbiji. Ni nyoka yule. Ni nyoka, lakini si nyoka wa kawaida, bali ni sheitani wa kijini, mtu kumletea kipato. Ndo wale tunarudi kwamba ukiwa na jini ambaye anakuletea riski katika nyumba, kipato katika nyumba, ni lazima awe na masharti. Na hii ndo katika kufuru kubwa. Umtii yeye badala ya kumtii Mwenyezi Mungu. Ni lazima awe na masharti, atakutoa katika uchamungu. Badala ya kuamini Mungu ndo anayekupa, utaamini kwamba yule ndo anayekupa, na Mungu ndo razaku, ndo mwenye kutoa riziki, si kiumbe mwingine. Mimi niliwahi kukutana naye mtu katika ndege, akanisikitikia kwamba ameibiwa jini yake. Anasema nimeenda kwa mganga kaniibia jini wangu, na ninataka nikirudi tu Dar es Salaam nipande gari nirudi tena Tanga. Aende Tanga. Akamdai yule mganga jini wake alomwibia. Anasema tangu aende kwa mganga riziki zake zimeyumba. Anaamini kwamba kaibiwa jini wake wa riziki. Sasa tuache huko, huyu wa mkanda, bimaana mtu anavaa mkanda, kumbe si mkanda bali ni shetani wa kijini. Na yule mara nyingi huwa anatembea katika maduka. Anaweza akaja katika duka lako, akasimama mbele ya duka lako, akajifanya anaulizia kitu. Kama duka halina kinga sawa sawa, yule anaingia ndani ya duka hilo, anachukua 30% ya kiasi alichokikuta. Na kuchukua kwake anakuwa na staili ya kukimeza nyoka wa aina hii. Lakini anazunguka maduka kadhaa katika mtaa ama miji mbalimbali ambayo hayana kinga, na anachukua anachotaka. Lakini tulisema miongoni mwa masharti ya kumiliki nyoka wa namna hii ambaye ni wa kichawi, ambaye ni wa chuma ulete, mtu anayemiliki lazima awe na mke, cha kwanza. Na cha pili, huyu hafanyi kazi ikiwa mwanamke yupo katika ada yake, yupo katika masiku yake, anakuwa yule jini hafanyi kazi, anakuwa ndo yupo likizo. Akitoharika mwanamke yule, ndo yule jini anafanya kazi. Kwa anazunguka katika maduka mbalimbali, na baadaye jioni akirudi nyumbani anavua ule mkanda ambao ni nyoka, anauweka kitandani. Unakuta mume wa mwanamke yule anaenda kuoga, anajisafisha vizuri, anajipulizia manukato vizuri, anapanda kitandani, anapanua mapaja yake akiwa kama alivyozaliwa. Yule jini ambaye ni nyoka hatoi alichokimeza mpaka sharti arambe utupu wa mwanamke yule. Atakapouramba ndio atatoa kile kiasi chote alichokimeza. Maana yake nini? Anakuwa ni mume mwenzako.
Ingawa unapata, lakini upo katika kufuru kubwa na kumdhalilisha mkeo na ni mume mwenzako. Hizi nyumba nyingi leo utakuta zina siri kubwa, Sheikh, kwa sababu kuna mambo mengi yanayofanyika. Ndio maana tukasema jini hawezi kukuletea riski, akikuletea unaingia katika mitihani mikubwa na si vizuri, kwa sababu ni katika kufuru kubwa tena kubwa mno. Duniani hapa tunapita na kwa Mungu tutaulizwa.
Okay, sawa. Naomba tumalize na hili hapa la mwisho kwa kweli, maana umevaa pete by the way. Unaweza ukaonyesha pete yako watu wakaiona. Chef, unaipata vizuri? Ina maana gani hiyo pete? Sababu najua ni pete za majini hizo.
Naam, hizi ni pete, ni kuvaa pete ni sunna. Kuvaa pete ni sunna. Hii pete sijavaa kwamba ina maana yoyote. Hii pete haina maana ya nyota. Hii pete haina maana ya mvuto, bali pete ni sunna. Hii ni pete ya silver na imewekwa kito kama madini. Ni kuvaa pete ni sunna. Sisi wanaume haturuhusiwi kuvaa pete za dhahabu, lakini hizi nyingine ni sunna. Na waanzilishi wa kuvaa pete ni manabii mbalimbali. Nabii Suleiman alivaa pete na manabii mbalimbali wamevaa pete. Kwa hiyo hii tunavaa kama ni sunna, lakini si kama ni kinga wala sio kama ni mvuto.
Pete ya Nabii Suleiman ilikuwa na alama ya M, unakumbuka kwenye hadithi?
Ziko zinatofautiana.
Ilikuwa ina nguvu.
Wengine wanasema ilikuwa na majina 7 ya Mwenyezi Mungu, wengine ilikuwa wanasema ilikuwa na herufi hiyo ya M. Riwaya mbalimbali, kila mmoja amepokea katika riwaya yake, na yule ni nabii wa Mwenyezi Mungu na Mungu alimuidhinisha katika majini kumtii na majini kuwaona na majini kufanya vile alivyokuwa anataka yeye. Na Nabii Suleiman alikuwa hapati riski kupitia majini. Hili tuweke wazi. Nabii Suleiman hakupata riski kupitia majini. Nabii Suleiman mwenyewe alikuwa tajiri, na ndio maana unapozungumzia tajiri namba 1 katika dunia, moja matajiri ambao hawatotokea katika dunia hii, mojawapo ni Nabii Suleiman. Alikuwa tajiri na hakupata riski kupitia majini. Nabii Suleiman alikuwa ni mfalme na alikuwa ni tajiri. Nafikiri unajua wafalme wana mambo mengi ambayo kwamba ya kupatia riski. Baba yake alikuwa ni mfalme na yeye alikaja akawa ni mfalme na akawa ni katika matajiri wakubwa kabisa. Na matajiri wakubwa wa Kiislamu moja wapo ni Nabii Suleiman, wa pili ni Dhul Karnaini, na wote habari zao zimetajwa katika Qur'ani kwamba hakupata riski kupitia majini, wala pete ile hakuitumia kama ulinzi kupitia kwa majini, wala hakuitumia pete kama mvuto, kwa sababu pete ni sunna na ndivyo alivyovaa yeye. Naam.
Naweza kushika bakora yako hii. Hii hapa. Tunaona unatembea nayo, ina any power yoyote?
Hii bakora haina power yoyote. Hii bakora haina power yoyote, bali kuchukua bakora hivi ni katika sunna. Kama unavyoona msikitini, siku ya Ijumaa khatibu anaweza akafanya hutuba katika mimbari akiwa ameshika bakora. Manabii mbalimbali walikuwa wanatembea na bakora. Nabii Musa alipasua bahari kwa kutumia fimbo yake. Ni bakora hii ni kama kuonesha kwamba sisi ni wachungaji, kuna watu nyuma wanatuangalia. Kwa hiyo hii ni bakora, ni sunna na haina nguvu yoyote. Naam.
Mimi nakushukuru sana.
Inshallah nakukaribisha tena katika kituo chetu, na tunawakaribisha ndugu zetu ambao kwamba natuangalia muda huu popote walipo, hata akiwa nje ya nchi. Dua zinaendelea katika kituo chetu, na bahati nzuri tupo katika masiku haya matukufu ya kumi ya mwezi huu wa Dhulhijja. Dua nzito zinafanyika, na siku ya Jumapili ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 6 tutakuwa na dua kubwa. Tunakukaribisha pale. Ndani ya dua hiyo tutachinja wanyama, akiwemo ngamia. Tutachinjwa wanyama akiwemo na supu dawa tatu watakunywa ngamia.
supu tutakunywa
Lakini mbali ya mnyama mtukufu ngamia watachinjwa kondoo 7, huku tukimuomba Allah kupitia vichinjo hivyo kila uadui. Tumefanyiwa uadui mbalimbali. Unaweza ukajiona dhalili, kumbe una maadui nyuma ambao kwamba hivyo ulivyo wanataka urudi nyuma zaidi. Kuna uadui katika ndoa. Ndoa nyingine watu hawaelewani, kumbe kuna uadui umeingia. Kuna uadui katika afya. Kuna mwingine muda wote anaumwa, kumbe amefanyiwa uadui. Kuna uadui katika kazi. Kuna uadui katika biashara na sehemu mbalimbali. Yawezekana una uadui lakini ufahamu. Kwa hiyo fika katika dua hii maalumu siku ya Jumapili hii, itakayoambatana na vichinjo, Ama kichinjo cha kwanza mnyama mtukufu ngamia, na vichinjo vya wanyama saba, bimaana kondoo saba watachinjwa, tukimwomba Allah atujalie kinga katika miili yetu, katika familia zetu. Sisi pale mtu hachanjwi, mtu hufungu hirizi katika mwili wako, bali kinga kutoka kwa Allah. Yeye Allah yuko hai daiman, na yeye Allah ameahidi akiombwa hujibu maombi ya wanaomuomba. Watu wa dini zote, watu wa rika zote wanakaribishwa katika dua hii, na itakuwa na kadi kwa sababu ni dua maalum. Kwa wanaotuona, wanaotusikiliza, kama unataka kushiriki katika dua hii, unaweza ukawasiliana katika namba zetu za simu, na wewe ukawekewa kadi yako, ukaja ukashiriki katika dua hii maalumu, na kuna vitu vingi vitakavyotoka biidhnillahi. Lakini vile vile kuna mambo mengi utakayoyaona na kuna mambo mengi yatafunguka kwa idhini yake Allah. Allah ameahidi akiombwa hujibu maombi ya wanaomuomba. Naam.
Mimi nakushukuru sana.
Inshallah. Na mimi nakushukuru sana, na nakushukuruni sana, na karibuni sana katika kituo chetu hichi, muda wote, wakati wote munakaribishwa.